Na wanawake kutoka Litein walifunga barabara ya kuelekea Mogogosiek wakidai ongezeko la ajali katika barabara hiyo. Wanawake hao wanadai kuwa watoto wengi wamepoteza maisha hapo, huku wakitaka idara husika kuhakikisha kuwa barabara hiyo imewekwa vizuizi. Martin Kosgei na taarifa hiyo.
Naam, ni kilio cha akina mama hawa ambao wanadai kwamba kuna ajali mbalimbali ambayo iliweza kutokea katika barabara hii ya Koiwa kuelekea Litein. Hivi leo ni kwamba waliweza kufunga barabara hiyo wakitaka wizara ya barabara kuchukua hatua na kuweza kuweka vizuizi ambazo huenda ikasaidia maeneo haya.
Malalamiko yenye tuliko nayo kwa hii barabara, tuna kila siku watoto wanagongwa na serikali ananyamaza. Na hii siku ingine iliwekwa hapa pumps, wakakuja wakang'oa, wanatudanganya, wanatengeneza barabara. Sasa leo tuko hapa tunataka barabara. Hii leo serikali asikie.
Kenya tunataka hapa ni bumps. Juu watoto wetu wanakufa kila siku, usiku na mchana. Hata jana waligonga tena mwingine wa shule. Ni uchungu sana kwa sisi.
2010 kuna mtoto aligongwa, kufikisha Tenwek akakufa. Mwingine akawa pole, akafikishwa mission akapona. Wachusi last week aligongwa hapa tena chini, kufika Tenwek akakufa tena jana saa 7. Sasa tunaomba serikali atusaidie. Tumeumia, atuwekee pumps. Injinia mwenye alikuwa anatengeneza hii njia ya Koiwa na town, mbona hakuweka pumps?
Na tuko na shida ya bumps katika hii barabara sababu hii ni highway inajumuisha maeneo mingi sana. Lakini sasa watoto huwa wanagongwa hapa kila mara. Hata jana mtoto aligongwa hapa vibaya sana, ambapo ako Mission Litein Hospital na ako vibaya sana, ako kwa hali ya mahututi.
Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.